Angalia kamera.
Huyu mtu mema yake yameisha, atawalipa nini tena? Mtume anasema ukhidha min khatayahum wa turihat alayhi thumma turihat fin nar, yatachukuliwa makosa ya wale, atatupiwa yeye kisha atatupwa motoni, waliyadhu billah. Sasa huyu mtu ndiye aliyefilisika. Tazama, lakini aliswali, alifunga, alitoa zaka, alikwenda hija, lakini kwa sababu alikuwa na makosa ya kimaadili. Haya yote tuliyosema hapa ni makosa ya kimaadili. Alikosa tabia, akhlaq, tabia nzuri, hakuwa na tabia nzuri. Sasa kukosa tabia nzuri, kukosa maadili, umekosa dini. Na wako watu wanasali, wanafunga, wanatoa zaka, wanakwenda hija, lakini hawana akhlaq, hawana tabia. Hawa siku ya Kiyama watafilisika, kwa sababu ad-dinu khuluqun, dini ni tabia nzuri. Tujipambe kwa tabia nzuri, tujipambe kwa maadili. Na swala la maadili liko wazi sana. Kwa hiyo mtu asisali tu, kufunga tu, kutoa zaka tu, kwenda haji, lakini kama hapambiki na tabia nzuri, na jamii siku zote inahitaji tabia nzuri. Jaribu kuishi na watu vizuri, jaribu kuishi na watu kwa tabia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda na kuziridhia. Lakini kubwa, kifo kitubadilishe maisha yetu. Kama tulikuwa tunapenda kufanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, basi vifo tuonyeke kutokana na umauti wa wapenzi wetu mbalimbali. Idhan tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amsame Hawa na ajalie kabri lake kuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na kamwe lisiwe shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Fa in kanat muhsinatan fazil fi hasanatiha wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayi'atiha birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair. Basi nikiongeza kitu tunaweza tukaharibu. Allah ajalie mawaidha yake iwe ni sababu ya sisi sote kubadilika inshallah. Kwa hiyo wakati anaongea shekhe ameingia Haji Sunday Manara, kaka yangu hapa, namjua tukimpa maiki hapa anaweza akatumia muda mrefu. Mimi nimpe tu asalimie tu, alafu tuendelee na mengine. Kaka, tafadhali tusalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele ya walimu wangu hawa, viongozi wangu, mashehe wangu, kunipa nafasi ya kusalimia, nahisi kama nawavunjia adabu. Kunyanyua kinywa changu kuongea mbele yao kwangu ni utovu wa adabu, lakini kwa sababu wameridhia, basi niwasalimie, lakini niwape pole familia, wafiwa, majirani, ndugu zake, waigizaji wenzake. Na nasaha yangu ni fupi tu, tujitahidi sana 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 kuwafanyia yanayostahiki watu au wagonjwa wetu. Tusisubiri mpaka mtu mauti umemkuta. Dada yetu katika watu niliopata kuwaona majasiri, wastahimilivu, ambao waliufanya ugonjwa kuwa kweli ni jambo la ibada, ni Bi Hawa. Wote mnafahamu namna alivyopigania uhai wake, namna alivyokuwa na moyo wa subira mpaka umauti unamkuta. Sura yake ilikuwa imejaa nuru, pamoja na maumivu makali aliyokuwa akipitia, lakini nuru ya sura yake ilikuwa inaonekana wazi wazi.
Hakuridhia kuumwa vile, lakini alijua hili jambo hupangwa na Mungu. Mara mwisho nimezungumza naye, alinipa nguvu sana, na ilitokea bahati mbaya siku nazungumza naye nilikuwa na kahoma fulani natetemeka, lakini naongea naye yule bibi ambaye tayari ameshafanyiwa operation kadhaa kadhaa, ananipa nguvu, utapona kakangu, imagine ni homa tu, kijasho kilikuwa kinanitoka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wasanii, viongozi na sisi watu wa kawaida, wenzetu wanapopata mitihani tujitahidi sana kumsaidia pengine kuliko hata atakapofariki. Na niombe pia serikali yangu, tunafanya mengi makubwa kwa ajili ya Watanzania na nchi, lakini hawa wasanii wana mchango mkubwa ambao unapaswa uthaminike pale wanapoingia katika mitihani mikubwa ya kidunia kama kuumwa. Ni aibu kusubiri sisi mtu amefariki tena michango inaanza, rambirambi nyingi, nasaha zetu nyingi, lakini anapoumwa miongoni mwetu tunakaa pembeni kama hatuoni. Niwaase pamoja na kuihusia nafsi yangu, hili jambo si jema. Mwisho niwashukuru sana wote, poleni sana ndugu zangu, msiba hauna mmoja. Huyu ni shujaa amefariki akipigania maisha yake, na kwetu sisi ni kumwombea maghfira na yeye kupata barzakh njema, na sisi kujiombea husnul khatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.